Kumaliza form 4 nilianza kutafuta vibarua ndogo ndogo, kazi kazi, lakini ikakuwa ni ngumu sana kupata. But mi siwezi sema ati nimeandikwa kwa kinyozi nikafanya kazi ya kinyozi, ati nimefanya kazi ya kinyozi ati nikapata do. Hapana, nilianza tu kwa beshte yangu kufunzwa funzwa mdogo mdogo. Ndio nikafikiria by then niko na skills nilijifunza. Ndio nikaamua siku moja wacha hii nitumie savings nilikuwa nimesave kuanza kazi yangu ya kinyozi. Hapo ndio nikafungua kinyozi changu cha kwanza. Kupata hii business idea, nikaamua tu kukaa chini nikaanza kupata story, nikafanya budget, nikaona around ndio kufungua kinyozi mzuri unafaa ukuwe na around 50,000. But mimi sikuwa na hiyo do. Unaona? Sasa but kwa savings zangu nilikuwa na around 20,000. Hiyo 20,000 ikabidi nimechukua nikanunua machine mbili na nikatafuta kiti moja. After kupata kiti na kioo na machine, ikakuwa noma kupata pesa juu sikuwa na do. Do zenyewe zilikuwa zimeisha. So nikatafuta msee, tukakaa chini, tukasikizana, tutakuwa tunalipa rent na tunashare. Then mimi nikaamua kujishikilia hapo juu kwa sababu hapo ndio starting point. Then siku moja nitafungua tu biz yangu, then ikuwe ndani shop yangu mwenyewe. And as for now, sasa niko shop yangu na sasa na run business yangu mimi mwenyewe kivyangu. Customers wangu wengi wanakuwa maboys, ma youth man. Wanatoka tu around, vijana wanapenda kuwa smart, wanapenda hairstyle kali, fashion, yeah. Wanga wananilipa kulingana na style yenye nataka. Customers wangu mimi ni like kwa sababu service yenye mimi huwa nawapea, wana place yangu ni clean, machine zangu zinakuwa sawa, everything iko sawa, mimi naongea nao poa, as tuna share story, sasa na shave msee, lazima nimpe story at least asiboeke sana. Kuna ngoma at least hawezi boeka, nime design kinyozi poa, hata msee akikaa tu ndani ana feel tu ako poa. Ili nijue ma customers wangu wanapenda nini, mostly mi hufanya Google work, nafanya research kwa internet, hairstyle imetokea mpya mpya, customer kuja na mnamintroduce, namwambia naweza jaribu hii, at least kuingia poa. Then customer mwingine akiona anafurahia. Kwa hii biz ya kinyozi ndio ukuwe successful. Sasa as in for me, lazima niamke asubuhi, nikuwe punctual. Niamke asubuhi, nianze cleanliness, nihakikishe mashini ziko sawa, viti iko sawa, kila kitu nimepanga poa. Then customers wangu lazima nikuwe persistent, wangoje. Unajua huwezi enda kutafuta customers kwa barabara tunamwambia kuja unyolewe. Kwanza makastoma wengi sana wanakuja masaa ya evenings, evening hours. So maybe inabidi nimefunga mapema, nimefunga late. Yaani lazima nikuwe persistent, nikuwe hard working. Ndio at least juu hii najua hii ni hustle yenye inanisaidia. Unaona? Sasa hivyo ndio at least ukuwe successful. Ukifanya hivyo everything itakuwa tu sawa.